Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwa jina langu mimi naitwa Miambo Mabula. Ni mzaliwa hapa hapa Kahama, mtaa wa Nyashimbi.
Unaitwa
Naitwa Miambo Mabula.
Mihambo Mabula. Kweli Msukuma wewe.
Ni mzaliwa hapa hapa Kahama. Mimi ni kabila langu mimi ni Msukuma. Namshukuru Mungu. Nimekuja kuokoka hapa, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa pili 2022. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la ajali. Kazi yangu ilikuwa bodaboda. Nilipohamia kwenye bajaji, watu wakaanza kuzungumza kijiweni pale, nasikia maneno ya chini chini, amejichanganya amejichanganya. Na kweli walilolisema ndio limenitokea. Tatizo la kwanza nilikuwa nahama, nikasema kwamba hapa nimeshahamia kwenye bajaji, nisogee karibu na kazi ninapofanyia, huku ni mbali mno. Niliposogea siku ya kwenda kuhama, nilienda na mwenye bajaji, nikapanda juu ya nyumba, nikashusha zile sora. Nilipoanza kushuka, nilipokaribia kwenye ngazi, roho ikanisita kwamba naanguka. Nikarudi tena. Niliporudi akaniuliza mwenye bajaji, mbona umerudi? Akasema imenisita roho, nitaanguka. Akasema hey. Akasema nirudi nikajipange. Niliporudi kule juu nikashuka, karibia kwenye ngazi pale, nikaikoswa ngazi. Akaniambia shusha mguu, umeikaribia. Niliposhusha mguu, nilipoikanyaga tu ile ngazi nikaporomoka kutoka juu ya bati. Akaja akanidaka yule mwenye bajaji, na mimi nikashikilia kwenye gate. Nilikuwa kwa bahati nzuri nimefungua ule mlango wa gate. Nikawa nimedaka pale, akawa amenidaka yule mwenye bajaji, nikashuka. Kuja nilipohamia pale nikatulia muda, nikawa baada ya siku tatu napata ajali. Baada ya siku tatu napata ajali hivyo hivyo. Siku moja nikapata ajali maeneo ya Rumambo pale kwenye bamsi ile pale. Nilipata ile ajali, bajaji iliisha. Watu wakajua labda nimekufa mle. Nilipotoka niko mzima. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Renatus Frederick. Mimi napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Imepita kama wiki mbili nilipata mtu akanipa kazi ya kumtunzia bustani, tukakubaliana shilingi 300,000. Ila baada ya hapo, baada ya ile tarehe ile Jumapili ya kwamba inapasa tupate kibali kutoka kwa Mungu, tarehe 2 hiyo mtu akaja akabadilisha, akaniambiaje, sasa hii bustani nitakuitunza kama ya kwako, mimi gharama zote nitatumia, baada ya mavuno tutagawana kama vile ya kwako. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, napenda kumshukuru tena Mungu. Nilianza kulima tangu mwaka 2018, nilikuwa nalima sifanikiwi, sivuni chochote. Napanda kama eka moja, navuna kama mfuko mmoja. Ila nilijaribu tena kutuma hela nyumbani, nikalimisha kama nusu eka, nimefanikiwa kuvuna kama mifuko mitano. Nimeambiwa nyumbani kama mifuko mitano ndio nimefanikiwa kuvuna iliyopukuchuliwa. Na hilo namshukuru Mungu. Tena nilikuwa na mbuzi mmoja, alikuwa amezaa mbuzi wawili, akabeba tena ujauzito, amezaa tena wawili, maana yake nimefikia mbuzi watano. Lingine napenda kumshukuru Mungu, waliokuwa wanasumbua wazazi wangu nyumbani ambao walikuwa wanazaliwa wote na baba, alitangulia mke wake akafariki na mwingine amefariki, ndio walisababisha nyumbani majanga makubwa, hawaeleweki nyumbani. Na hilo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwenyezi Mungu wa wapi huyo?
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu nawasalimia katika jina la Yesu. Na mimi namshukuru Mungu. Wakati nafika kwenye chuo, mkurugenzi alisema, vijana wangu, naomba mufanye kitu kimoja tu. Mukitaka kufanya kazi mwanze na sala. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mtakuja napo abudia na nyie mupaone. Mkurugenzi alituleta mahali hapa. Tulipofika mahali hapa, watu tuliona utukufu wa Mungu. Watu tuliombewa na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu aliyopitia kwa viongozi wetu, aliyopitia katika kanisa letu, aliyopitia katika nabii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalikuwa yanatusumbua katika chuo chetu hicho. Maombi yetu yameenda kusafisha, hakuna kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Na chuo chetu Kinasema asante, hakina cha kuwapa, lakini Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tumpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa shuhuda hii nilionayo, yani ni shuhuda ya kisuperstar, yani haijawahi kutokea katika ulimwengu, maana Mungu amechagua taifa letu peke yake. Hii shuhuda mimi natoa ni kwa mara ya pili. Ile kipindi cha kwanza natoa shuhuda ilikuwa ni Alhamisi. Halafu kipindi hicho huyu mwalimu wetu ambaye ni nabii, mwenyewe anajiita nabii, lakini ni nabii wa pili kwenye maono ambayo ninaona mimi. Kipindi ananili natoa shuhuda ile ya kwanza, alikuwa yupo anapambana na vita fulani ile ya mguu, alikuja kushuhudia yeye hapa. Mimi nilikuwa sijui, mwenyewe ndo alikuja kuleta hayo mambo. Kama mnakuwa mnajua kwamba bado ninakuwa naongopea. Kwanza na mwenyewe kuna ushuhuda wa kwake nishampelekea. Kwanza awaambie asubuhi kuna siku fulani nilikuja mchungaji pale kwenye redio yako hapo, nikaja saa 12. Kuna vitu nilikwambia, make naona nguvu hiyo inaendelea kunisukuma. Nilimwambia kwamba kwa vile ili kanisa jina mimi katika kile kipindi nakuja kuna nini kwanza kuabudu hapa, nilikuwa ili jina silijui la CGRA. Hivyo hivyo kuna watu nimeshauliza wengi mpaka sasa hivi watu wengine hawalijui. Alafu hii kanisa imejengwa kisuperstar, yani haijajengwa kama makanisa mengine. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi tumekuwa masuperstar wa Mungu, Mungu ametukubali. Si mnakuwa mnasikia kuna vita fulani sijui yuko Ukraine, sijui ni wanatangaza kwamba ni vita ya dunia. Watanzania tumeshinda, tumepata kibali. Yaani nyie mnaweza mkawa mnaona kwenye ulimwengu wa kidunia mnaona kwamba nimechanganyikiwa. Lakini Mungu amefanya yani nguvu ambayo haijawahi kuonekana. Kwenye ulimwengu wa roho mimi nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba Tanzania Mungu alishawahi kuiongoza, kumpa kiongozi ambayo ni nabii. Alafu Tanzania haijawahi kuamini kwamba nabii anaweza akaongoza taifa, ambaye alikuwa ni Magufuli, kauli zake zilikuwa ni za kimungu Mungu. Hivyo hivyo ametupa nabii. Sasa hivi yupo anaongoza bado kwenye ulimwengu wa kiroho, ambao ni rais wa saba, ambao ni huyu mchungaji wetu ambaye ni Mwemezi. Bado haijafunguliwa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini anaendelea kuongoza hivyo. Muda ukifika rais wa saba ni huyu huyu hapa. Yaani muondoe mashaka. Hii vyote nazungumza sio akili zangu. Nimeziona kwenye ndoto halafu zimetimilika. Halafu mimi kwenye vitu alivyokuwa anatuelekeza tuombe. Ametuambia kwamba tuombe sijui mzaliwa wangapi. Mimi huyu nimefika hapa nimekuta ni mtu anatoka nyumbani. Nilikuwa sijajua kwamba ni mtu anatokea Bukoba Kagera. Kuna vitu vimeshawahi kufanyika na marais wengine wanatuambia tupinge. Alafu mwenyewe ametupa kibali kwamba ukiona moyo umekataa acha, ndio nguvu ya kufungia kitu. Hivyo hivyo nimeitumia nikagundua vitu ambavyo vijawahi kugundulika, watu walikuwa hawajawahi kuvishuhudia kwenye mkoa wetu. Hivyo hivyo huyu hapa mwenyewe alikuwa alisema ni mzaliwa wa pili, mimi ni mzaliwa wa tatu. Kwa hiyo hizi nguvu tumeipewa kibali kwenye mambo ya mzaliwa wa tatu. Alafu utatu mtakatifu wa kimungu umekamilika. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana hata alivyohubiri hapa amesema kwamba tuko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa roho ni kitu ambacho hakifi, kinaishi milele. Na sisi tumeshafungia, tumekataa, tumevunja. Sijui juzi kuna ibada aliongoza ya kung'oa mipaka. Ya kung'oa mipaka. Niachie hapo.
Utakuja uende redioni, sawa mwanangu? Sawa.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini aminini Mungu ameshatupa kibali, ni Watanzania pekee, tutaishi milele kabisa.
Amina.
Amen.
Amen. Alikuja asubuhi siku moja saa 12 akasema Mungu amenituma uwe rais, uko tayari? Nikasema eh.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, tuna amani. Hem, tupingeni mikono kwa namna hiyo wote kwa pamoja. Amen, amen. Kwa majina naitwa Thompson Wycliffe Nathan Yohana, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi cha St. Malchus Open School. Mimi nilipoti chuoni mwezi wa 9 mwaka jana, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa nipo naendelea vizuri, nasomea umeme. Amen.
Lakini pia ni rais wa chuo cha ufundi mahali pale. Amen. Lakini pia ni mwenyekiti wa Kasifeta mahali pale. Amen. Tumekuja mahali hapo kutoa shukrani zetu kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo shetani alijaribu kujiinua, lakini tumshukuru Mungu sasa hivi chuo chetu kina amani sana. Amen. Tunafikia stage mpaka tunafanya ibada lakini ibada haishi, tuanze kuombea mapepo tu. Amen. Yaani tuko darasani tunasoma lakini mapepo yanalipuka. Amen. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi chuo chetu kina amani. Pia nakushukuru Baba kwa maombi yako, Mungu akubariki sana sana. Pia nawashukuru wapendwa wote ambao umetuombea, Mungu awabariki sana.
Amena, amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Odeta Kafu. Mimi namshukuru Mungu, nimesafiri salama, nimerudi salama. Ila mama yangu alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa na miguu. Ilikuwa inawaka moto, ilikuwa inakufa ganzi. Amejaribu kutumia dawa nyingi lakini hakusaidiwa. Nikampigia simu mtu wa Mungu akamwombea, alimwombea Jumamosi, Jumapili mama yangu akawa amefunguliwa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Ana Mashaka Gabriel, ni mwanafunzi wa chuo cha St. Marcus Opening School. Kwa upande wa kiongozi, mimi ni makamu wa rais. Nimefika pale mwezi wa kwanza, chuo chetu kilikuwa vizuri, lakini kuna kipindi ilifika shetani akajiinua, mapepo yametusumbua, majini yametutesa sana. Inafikia wakati mnafanya ibada, shetani anajiinua, mapepo yanadondoka mabwenini. Tunamshukuru Mungu mpaka siku ya leo tunaendelea kuona utukufu wa Mungu. Askofu wetu baba yetu Mwemezi ameendelea kutuombea. Tunashukuru sana jamani kwa maombi yenu, mpaka siku ya leo tunaendelea vizuri. Pia napenda tuachie mstari Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 10, na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Mesha Kipita Buzuzu. Ni mkazi wa Shinyanga vijijini. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa kanisa hili. Nalisikiaga tu kwenye redio. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kazi yake kwa uponyaji. Ameniponya kupitia kwenye redio. Nilikuwa nikilala usingizi naota ndoto na zina mwanamke. Lakini siku moja mtumishi nikawa namsikiza kwenye redio. Sijawahi kumuona, ndo mara ya kwanza nimemwona huyo hapo. Baada ya maombi pale nikawa anaomba kupitia kwenye redio, nikasikiliza. Baada ya hapo nikapitiwa na usingizi, nikawa ninaota ananiombea. Alafu baada ya hapo nikanitoka pete kwenye mkono. Ni pete kubwa kabisa, nikaona kama vile imenitoka hivi. Alafu baada ya hapo sasa ikaendelea ile ndoto, nikawa nasikia sauti yake, yani anahubiri, yani juu kama vile yuko kwenye ndege fulani hivi. Anatembea kila kona nakoishi huko, anahubiri. Baada ya kuamka pale, kumbe ilikuwa ni ndoto kwenye redio, anaendelea tu kuomba. Baada hapo akaendelea kuomba akamaliza. Nikawa mzima mpaka sasa hivi mimi sioti ndoto ya kuzini. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charles Nyerere, ni mwalimu wa umeme St. Marcus. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchungaji mtu wa Mungu Joven Mwemezi kwa miujiza ambayo ameweza kuifanya au ameweza kufanyia chuo chetu. Chuo cha St. Marcus kwa mara ya kwanza tulipata msukosuko mkubwa, tukafika kama jopo, tukashirikiana na mkurugenzi kutatua tatizo. Kumbe tatizo lilikuwa ni swala dogo sana.
Swala dogo sana ni kumtambua Mungu na kumkiri Mungu. Basi kwa hiyo tulipotambua hivyo kwamba kuna kitu cha muhimu sana, dawa ni ndogo, tukaja kwenye moto hapa. Hizo ni skadi za nyuklia. Napenda nisifu hilo kwamba mtumishi wa Mungu Jovin Mwemezi amekuja kuikomboa Tanzania kiujumla na tutavuka mipaka. Asante sana. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru pia safu yote iliyokaa, watumishi, twende kupasha moto. Hapana shetani, hapana, hapana, tuangalia tu, lakini hana nafasi. Semeni wote, hakuna shetani hana nafasi. Asante sana. Mimi binafsi na maelezo nitakuja kutoa siku nyingine, ila kwa leo nilikuwa napenda kutoa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono namna hii. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Joel Gwahula, ni mzaliwa wa Kigoma. Mwezi wa kwanza nimeingia katika chuo cha St. Marcus Open School. Ni mwanafunzi nasomea kozi ya kompyuta. Nimesimama hapa leo kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo nilikuwa nasumbuliwa na pepo la kifua tangu niko form 2. Lakini baada ya kufika katika madhabahu ya mchungaji Mwemezi, naendelea kuona ukuu wa Mungu. Mimi na baridi ilikuwa ni yani tofauti kabisa. Lakini mpaka sasa naendelea kumshukuru Mungu, anaendelea kunipigania. Lakini pia nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hali yetu ya chuo sasa hivi imetulia. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati mwingine hata ibada ya shuleni kuliingia mtafaruko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru nyote mliojitabisha kutuombea, mkapiga magoti kwa ajili yetu. Napenda kuambia kwamba Mungu atawalipa msipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe.